Zipo taarifa rasmi kupitia Wizara ya Afya ambazo zimetoka katika jamii, na taarifa hizi ni juu ya uwepo wa ugonjwa wa macho. Ugonjwa huu wa macho umeripotiwa kutokea hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, na wagonjwa wamekuwa wakipata shida ya macho na kuwa na macho mekundu. Na kutokana na taarifa hizo basi tunaye mtaalamu kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania ambaye atakwenda kutuelezea ugonjwa huu ni ugonjwa upi na zipi dalili zake na namna ambavyo tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu.
Ni kweli kuna ugonjwa huu wa macho ambao sasa hivi umeingia na watu wengi wamepata maambukizi, na ni maambukizi ambayo yanaathiri sana kila mtu, mtu mzima na mpaka watoto. Huu ugonjwa unasababisha na virus. Na huu ugonjwa unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Na njia ambazo zinasababisha ugonjwa huu mpaka ukaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ni kushikana mikono kwa mtu mwenye ugonjwa huu wa macho na mtu ambaye hana ugonjwa wa macho. Lakini pia kuna kugusa vitu ambavyo labda mgonjwa wa macho ambaye ana vile vimelea vya ugonjwa huu ameshika, kama kalamu, laptop na kitu chochote, hata vitasa vya mlango akishika, basi pale mtu anaweza akaambukizwa. Dalili kubwa ya ugonjwa huu, kwanza, macho yanawasha sana na yanatoa machozi kupita kiasi, na kichwa kinauma sana, lakini pia kunakuwa na kuvimba kwa kope. Dalili nyingine ni macho kubadilika kuwa na rangi nyekundu sana. Na dalili nyingine pia kushindwa kuangalia mwanga. Yaani mtu hata kama mwanga wa nje wa jua anashindwa kuangalia, macho yanauma sana. Kwa maana hiyo ni vizuri sana kufuata njia za kujikinga. Njia moja hapo ya kujikinga ni kunawa mikono kwa maji tiririka, na hasa unapogusana na mtu ambaye ana virusi hivi vya ugonjwa wa macho. Lakini pia kutumia vitakasa mikono. Lakini unapokuwa umeambukizwa huu ugonjwa na umeshaanza kuona dalili za huu ugonjwa, unashauriwa kunawa macho na maji tiririka. Maji tiririka ni yale ya kwenye bomba moja kwa moja, au unaweza ukachukua chupa yenye maji na ukatiririsha kwenye macho yako. Hii inakuwa ni njia bora sana ya kujikinga, lakini pia kuzuia hata wale ambao wamepata hayo maambukizi. Lakini kitu kingine ni kutofikicha macho. Unapofikicha macho unaumiza macho na unaweza ukapata madhara zaidi. Kitu kingine, epuka kushikana mikono na watu ambao wana maambukizi ya macho. Ukifanya hivyo utakuwa umejikinga kuambukizwa ugonjwa huu wa macho. Lakini kitu muhimu cha kuzingatia ni kuripoti kituo cha afya mara pale unapoona kwamba umepata maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini zaidi sana tumuombe Mungu atusaidie ili tusiweze kupata ugonjwa huu ambao ni mbaya sana.
Je, kuna vifo tayari labda pengine vimekwisha ripotiwa kutokana na ugonjwa huu, ama kuna kesi za watu kuwa vipofu zimekwisha ripotiwa mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi tunafuatilia kutokana na serikali yetu inapotoa matangazo siku baada ya siku, lakini mpaka sasa hivi bado hakijapatikana kifo cha mtu ambaye ameugua magonjwa ya macho.
Lakini kwa siku za usoni pia tumesikia upo mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Na wewe kama mtaalamu wa afya, je, unatoa ushauri gani kwa jamii? Nini wafanye, hatua gani wazichukue kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya mlipuko huo ambao tumeusikia katika mikoa ya kanda ya Ziwa na maeneo mengine?
Asante. Ni kweli ugonjwa wa kipindupindu umeenea na katika nchi yetu karibu ya mikoa 10 imetangazwa kwamba ina ugonjwa wa kipindupindu. Ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Sisi kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kazi yetu kubwa ni kutoa mafunzo, hasa kupitia viongozi wa dini. Viongozi wa dini kupitia majukwaa yao, makanisa na mikutano mbalimbali, tunaomba watoe mafunzo kwa watu, kwa jamii, jinsi ya kuwa na kutunza usafi, kwa sababu huu ugonjwa unaletwa na uchafu, na hasa hizi siku za mvua ambazo maji ni mengi yanatiririka, vinyesi vinatapakaa ovyo. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wapate mafunzo jinsi ya kutumia maji safi, hasa upande wa kunywa, lakini pia kupikia na kuosha vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa mafunzo, na tunawahimiza viongozi wetu wa dini walioko mahali popote wafanye kazi hii kuwaelimisha, pamoja na kufanya ibada na nini, lakini pia waingize swala la kuwafundisha wananchi wetu masuala ya usafi. Na ninashauri katika mataasisi, makanisa na maofisi mbalimbali, Tukumbuke ule wakati wa COVID tulikuwa tumeweka vyombo kwa ajili ya kunawa mikono, lakini pia tulikuwa na sanitizer. Kwa sasa hivi kulingana na huu ugonjwa wa kipindupindu, lakini pia ugonjwa wa maambukizi ya macho, ninaomba tufanye hivyo tena. Tunawe mikono mara kwa mara, lakini pia tutumie vile vitakasa mkono. Hii itatusaidia sana kuzuia maambukizi aidha ya macho, lakini pia ugonjwa wa kipindupindu.
Sasa kama Jumuiya ya Kristo Tanzania, mna mikakati ipi ya kukabiliana na magonjwa haya ya milipuko pindi yanapotokea?
Mara nyingi tumekuwa na mkakati ya kutoa mafunzo na hasa hasa mafunzo ya kujikinga na maambukizi ambayo yanatokea haya katika magonjwa ya mlipuko. Na mafunzo haya mara nyingi huwa tunatoa kwa viongozi wa dini na hasa viongozi ambao wako katika makanisa wanachama ya CCT. Lakini pia sisi kama CCT tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali katika kutoa huduma. Kwa mfano serikali, tunasaidiana kwa karibu sana na serikali. Mbali ya serikali pia tunasaidiana na taasisi zingine za dini kama TC, Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini pia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunashirikiana kwa pamoja ili kuungana katika kutokomeza magonjwa haya ya mlipuko yanapotokea.
Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji, tumeweza kusikia namna ambavyo tunaweza tukajikinga dhidi ya magonjwa ambayo yameripotiwa na Wizara ya Afya kwa siku za usoni katika nchi yetu, na Mswahili anasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hivyo basi ni vizuri kuchukua tahadhari kabla hatujakumbwa na haya magonjwa, kama ambavyo ameshauri mtaalamu wetu wa afya kutoka Jumuiya ya Kristo Tanzania. Tuendelee kuchukua tahadhari ya haya magonjwa, maana afya ndiyo mtaji wetu. Ukiwa na afya njema utafanya kazi ambazo zitakuingizia kipato, lakini pia tutaongeza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tujitahidi kujihadhari na kuchukua tahadhari zote ambazo tumeshauriwa na mtaalamu wetu. Asante.